I'm demanding from the president. Wao madelegates waende Ikulu, hiyo ni nyumba yao. But pale huko headquarter, anytime ukijisikia wewe kuja, but usiku tu huwa tumefunga. Kuja anytime, hiyo ni ofisi ya hizi ndio ofisi yenu.
Ni WSR yako kwa kiti. Si kuna share za Safaricom ambazo zinaenda kupeana?
Yes.
Si kuna za Kenya Pipeline zinaenda kupeana? Mbona nyinyi msienjoy?
Niko na apology ya SG na ED, Executive Director, hao wote wako huko China. Safari ya hii shughuli ya chama yetu vile inaendelea. So kabla niende zaidi, ningependa kupatia fursa wenzangu wenye nimetembea nao, the staffs, wasalimie tu kidogo, alafu niendelee. Si hapo ni sawa? Sasa karibu dadi, salimia wanachama.
Hamjambo wote. UDA kazi ni kazi. Naitwa kwa majina, naitwa Moses Songo.
Moses
Songo. Head of Security Headquarter.
Yeah. Haya, secretariat.
UDA. Kazi kazi. UDA. Kazi kazi. Mimi maneno yangu inaenda kistakato. Hivyo tu, one by one. Unajua kama uko confident, hakuna haja ya kukimbia kimbia paratatatata. Tuko very focused. Hivyo ndio chama yetu iko very focused.
Yes.
Two term is a certainty. Si two term ni lazima?
Yes.
Nimesema two term kwa
President.
Two term kwa Kwa boss mwenyewe, si ndio?
President. Yes.
Na hapa kwa ground two term kwa nani? Haya. Sasa mimi kwa majina naitwa Kabisai Vincent. Natoka pale Political Affairs Directorate. Mimi ndio na deal na maneno ya intelligence kwa chama. Kwa hivyo sitasema mengi, but nitadokeza tu chache zile ambazo zimezungumziwa. Kwanza, President anafanya role yake. Sasa tujiulize sisi kama delegates, sisi tunafanya nini? Anajenga mabarabara, saizi yuko Kisumu, kidogo kidogo saa 9 utasikia yuko wapi, yuko Malindi. He is overworking literally. Ambapo mtu mwenye anasema one term ako na akili kweli? President alisema wamekosa sera, wamekosa mpaka wakakosa nini?
Utatutafutia nini? Itinerary ya president akizunguka Nairobi.
Hata barabara ya kujenga
Yeah.
Tuna post tunaenda.
kwenda kwao ndio wameshindwa. Sasa hao ndio watu wanataka kumix na sisi hapa, tunataka kutuambia venye inafaa Kenya ipangwe. Mtakubali? The reason as to why unasikia kuna hizo ma repeat elections, kwanza kuna wale delegates ambao walichaguliwa na watu wachache sana, less than 50. Unajua kama wewe ni kiongozi, rafiki yangu kama sio unachaguliwa na numbers, si ndio? Mchana peupe, si ndio? So maneno ya uchaguzi msikuwe na wasiwasi. Secondly, maneno ya uchaguzi utagundua ya kwamba hapo awali bado tulikuwa mixed. Alafu kidogo kidogo kuna wale wenye wakasema wanataka kupigana na bosi, si ndio? Alafu wakatenga nini? Wakawekwa kando, si ndio? Sasa umejua wao pia walikuwa na wale ma angels wao, jinsi ambavyo unakumbuka kaa Shetani alikuwa anajaribu kupigana na Sagod, si ndio? Sasa au ma spirits wengine hao bado wako katikati yetu. Sijui kama mnanipata? Sasa elections zinaendelea. Zitaendelea kwingine na ni sababu ya reasons hizo ambazo nimewapatia. Ni muhimu tujue, tuweze kudifferentiate kati ya nyeupe na nyeusi. Sawa sawa? Embakasi mpo? Kang kang. Kang kang. Kang kang. I like that. Ningependa pia kusema ya kwamba nyinyi kama watu wa Embakasi, make sure kuna kitu hii inaitwa zoning. Naona watu wanacheza cheza. Mnataka zoning? Kuna vitu vingine msikubali. Kwani nyinyi si watu? Watu wengine wapewe tu bila kufanyia kazi ya zoning.
Bahati mbaya baba alifanya nini? Alifariki. May his soul rest in peace. And that was ni chungu kwetu bado, but it's also a blessing in disguise. Kwa wale watu ambao hawataki kufanya kazi, itabidi wafanye kazi. Itabidi kila mtu ajitume. Si hapo sawa? Yes. Kila mtu ajitume. Na utatunukiwa ama utatuzwa kwa jinsi ambavyo ulifanya kazi, kwa jinsi ambavyo ile ambayo ulifanya nini? Wewe nasema utavuna ulicho panda. Kwa hayo machache singependelea kuzidi hapo. Zile concerns zenu ambazo mme raise in regard to the party, zote mimi nimezicapture, na ndugu yangu hapa Mzee Lango ambaye mliendorse presence yake pale kwa chama na akakuwa manager wa Nairobi. Si tumpigie makofi tafadhali. Mzee amejituma. Mzee amejituma. Kuna zingine siwezi discuss tu hapa openly, lakini anakumbuka from day one mimi nimetembea na huyu mzee. Ndiposa ameamua kwa wale watu ambao watatembea nao hapa Embakasi, akasema bwana Vin, we tuende. Out of kuna watu wengi. Kando ya kazi ile ambayo wanafanya, mzee ameamua atembee na mimi. Si ni vizuri? Mimi ni kijana bado. Hata kama nywele kidogo iko na colors kidogo kidogo, sio dai hiyo. Kang alikuwa amezungumzia ati kuna watu wengine, sababu unajua hii ni safari, na kwa safari kuna mtu ambaye anashukia kwa junction fulani, si ndio? Sio kila mtu anafika kwa stage mwisho. Sasa wale ambao watashuka, na kuna wengi watashuka tayari. Mtu kama Eliud Owalo si ameshuka? Ameshuka, si ndio? Jana nimeona alikuwa anaongea kwa one of the media houses, amesema yake yote. Alikuwa kwa Citizen jana, amesema yake yote. Wakishuka ni kina nani nafaa waingizwe hapo?
Sisi.
Kwani nyinyi hamwezi? Si hata nyinyi mnaweza? Na unajua kwa hiyo position alikuwa, sio position tu yeye peke yake binafsi. Ile ni ofisi mzima. Sasa sisi tuna assume amehama na ofisi yake yote. Si kuna driver, si alikuwa na driver hapo? Si alikuwa na mtu ambaye anapika chai hapo? Si alikuwa na security detail hapo? Hiyo ofisi ilikuwa imeplay watu wengi, si ndio? Kwa hivyo president, sisi tunawaambia ikiwa kuna mtu ambaye ameona safari ni ndefu sana, naye pia ameshaona yeye ni kijana anataka kwenda kufungua boma yake, aende na aende na watu yake na squad nyingine iingie. We are over 50 million Kenyans. Kila mtu hapa Kenya, and especially wale watu ambaye wanajituma kwa activity, kwa mipangilio ya chama, they should be given number one recognition. Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Kwa hivyo kwa hayo machache au mengi ambayo nimesema, ningependelea kuwatakia I'd like to wish you all the best. Kwa wale aspirants on the 4th of this month, si leo ni tarehe 2, si watu wanaenda State House, si kuna watu wamejisajili hapa? Mwende huko muongee na Prezo, mwambie nyinyi kama aspirants, mko na what do you have exactly for your constituents, and what does he as the party leader, what plans does he have exactly for you specifically, leave alone other Kenyans as aspirants, si ndio? Because kukuwa aspirant sio mchezo. Ni kazi rahisi? Si kazi rahisi. Kwa hivyo kama wewe ni aspirant hapa, mazee, mimi nakusalute kabisa, sio kazi rahisi. I hope hukujisajili tu ati wewe uende pale, uende kule mapochopocho. Sawa sawa. Otherwise, God bless.
So niende direct kwa point, si ndio? Mimi ni Lango, mimi ni mmoja wenu. Si mimi pia ni delegate. Mimi naelewa zile transition vile tulikuwa tumetoka kwa polling center tukikuja pale huko juu. Na ndio kama manager wa Nairobi, Mimi nasema uchaguzi haturudii Nairobi kwa sababu tukirudia uchaguzi Nairobi kuna wengine wata infiltrate, si ndio? Waingie. So kama Embakasi East wakae tu vile wako. Rais wapatiwe shughuli vile wako, wawe kwa presidential campaign team vile wako. Kama kuna wale ambao walikuwa wamekimbia, it will be upon the office, wale ambao wako the Kang and the Sudhe. Hapo ndio tunarudia maneno ya nini? Uchaguzi, si ndio? Si hapo ni sawa? So nimesikia wengine walisema ati oh, tulikuwa tumewachwa. Mazee, saa hizi ndio vitu zimeanza kukimbia, zimeanza kutembea. Wakati huo tulikuwa na vurugo. So hata rais mwenyewe hakuwa anajua upande gani wako na yeye, upande gani iko na yeye. But saa hii imedhihirika wazi wakina nani wako na rais, si ndio? Baadhi wenu mmekuwa mkikuja kwa ofisi Embakasi East walali wanakuja kila mara, na hiyo ndio sababu katika mkutano wetu nimesimama imara, Nairobi haturudi uchaguzi, haturudi uchaguzi. Kwa sababu sehemu mlipitia, hata mimi naelewa kama mmoja wenu. Msione kama mimi pale huko nikiwa kama delegate sijui chenye naendelea, but si kila delegate mimi najua kila mmoja. Sub county tuko na 350 delegates, si ndio? Kwa ward tuko na 1700 delegates kabla hatujaenda polling centers. Na hii tutaomba rais, baada ya hii maneno ya aspirants, pia delegates hao ni wachache pia waende Ikulu. Huyo ndio mwenye chama aende aone watu wake, si ndio? Si mliona hii maneno ya broad base imeingiza vitu, wao anaonaga tu watu wa ODM. Tunataka kusimama imara kabisa, delegates waende Ikulu 2 days, sio siku moja. Tunaenda kudabu. Tunaenda kudabu. Rais ukifika huko pale huko umeokoka already. Hiyo wengine inakuja tu peke yao. Hizo vitu za majani unasema. So Embakasi East nawapatia shukrani kusimama rais katika umoja kupitia chairman wenu na treasurer wenu na secretary wenu. Treasurer nimeenda paka kwa nyumba yake huko mahali anaishi. Kang pia tunakuwaga naye almost every day. Embakasi East iko locked. Siwezi sahau Maito pia watu tunaonaga kila siku, inamaanisha kwamba Embakasi East iko nini? Iko locked. Kwa hivyo rais, Nairobi tusiende uchaguzi. Tubadilishe tu wale ambao wamekataa kurudi, si ndio? Na wale ambao wanarudi at the end of the day, rais anataka watu wote. Bora yule ambaye anarudi bila matusi, kwa sababu rais hataki usitusi mtu. Kazi ya rais ionekane na wewe uwe nani? Wewe uwe bishop wapi kueneza injili ya ile vitu rais anatengeneza. Si zinaonekana. So hatuwezi tukarudi uchaguzi ndio tuweke wengine hako ndani ya wengine waende waharibu haribu. No, tunasimama imara. Nairobi hatuendi nini? Nairobi hatuendi nini? Kwa sababu tunaelewana. Wale ambao walienda na wakaenda kabisa, hao waende tu, hatuna shida. Na wale ambao wamekubali kurudi warudi, si ndio? Hivyo ndio vile tunataka tuwe. Rais ni wa kila mtu. Na ile maneno ambayo umeongelea, hii maneno ya kukuja kwa headquarter, maneno ya chai hakuna. Budget inatengenezwa ya Nairobi. Saa hii ofisi bado tunakaa tu mahali padogo. Ofisi ya Nairobi ndio inatengenezwa, ndio wengine walikuwa nasema ati oh, pelekeni Lango nini inaitwaje warehouse. Hapana, Lango asimame tu hapa. Hapo headquarter. Hapo ndio tukanyagane na hapo tuangalie vile watu wa Nairobi watanufaika kabla watu wa chama kingine wajafaidika, si ndio? Si hata kama umewachwa na mayatima, si watoto wako pia wanakula wanametameta vizuri? Ama ni aje? Ama mayatima wanakula tu hivyo ndio Mungu atakubariki? Si wako pia lazima. So hii ndio nyumba ya rais mwenye nafasi, the ruling party. Paka lazima uwe na msimamo, na sisi pia tumetemete, wengine pia waone. Wakati tulikuwa tunaenda uchaguzi hii kwa rais, haswa mahali tulitoka, ndugu yangu, unajua mahali tulitoka tukiwa coordinators. Chief anafunga sisi, Uhuru anatuma watu, OCS anashika sisi, tukirejesha hii maneno ya chama. Na tulitoboa. Vile tulitoboa hii timu wote waende Ikulu. Nataka aspirants wakitoka tarehe 4, Nairobi delegates wote waende Ikulu.
Twende. Na tunaenda kudouble hizo siku wengine wamekuwa wakienda. Siku 2. Ama mnaona ni ngumu? Sisi ngumu, si ndio? Tuende tuogelee mahali rais anaogelea hapo, anakulaga nini? Tukule hizo vitu. 2 days tunadouble. Katika Biblia inasema Mungu atakurudishia zile vitu ilikuwa imekulwa na nzige. Si ndio? Sasa tuende pale huko hizo vitu unakula unasema hizo ni nono. Rais ni muungwana. Rais ni muungwana, anajua vile atapanga watu. Wangapi nao tulikuwa nao Dubai hapa?
Nilikuwa hapo.
Tulikuwa Dubai, si ndio? Muliona Dubai vile ilikuwa? Kwa hivyo huyo jamaa pia tuwachi yeye nyuma, yeye ndio tuko na yeye pamoja. Si ndio? Yeye pia tuko na yeye. Kang tumepanga kazi on this party in Embakasi East, on it. Mwingine wasichukue. Mwenye ikipatikana tu kidogo hivi wengine watakuja waingie. Usipeane mwenye hata kidogo. Tunaelewana? Mr. Chairman, nataka hata mimi pia nikiwa pale huku mnaniunga mkono, ndio hizi vile naongeaga na nyinyi hivi ndio naongeaga na rais. Sasa lango wewe ni mtazimu. Wacha hawa watu wakuje. Only 2000 delegates within town waende pale wapi? Ikulu. Maneno yetu muende museme, huyu aseme, huyu aseme, huyu aseme, huyu aseme, na tuone rais ametukaribisha sisi wote. Asanteni sana kutukaribisha. Hii ndio, this is the beginning. Hapa ndio tumekuja. My friend, hatukuwa tukuja na budget, watu wa nini, training inaendelea ya uchaguzi, but ni lazima tukuje Embakasi hii. Ama mnaona kama manager wa Nairobi ni mtu mdogo? Hata SG akikuja atasema langu uko wapi, tembea tuone kwa watu wako. Hao ni watu wangu. Ndio unaona mimi na demand, I'm not requesting, I'm demanding from the president. Wao madelegates waende Ikulu, hiyo ni nyumba yao. But pale huko headquarter, anytime ukijisikia wewe kuja, but usiku tu huwa tumefunga. Kuja anytime, hiyo ni ofisi ya? Hizi ndio ofisi yenu. Kwa hivyo mtamsamehe wakati hatukuwa tunakuja. Ofisi baada hii kuwa bado kidogo kidogo, lakini saa hii vitu inaanza kutembea. Saa hii tumewacha director wetu ako busy na hiyo maneno ya training, watu wanatolewa wanaenda mashinani pale kwa uchaguzi. Sasa sisi ndio tumekuja haraka. Let's work together, but the office, Kang, ofisi yako weka hii namba kwa list. Hii namba yako kwa list, alafu utanitumia. Si ati kitu itapatikana, sisi tutaona tu vile itakuwa. But hiyo futi isimame imara, mwenye isifanye nini? Isipatikane. Na vile Kang ameanza na hii maneno yake ya kusimama kutoka hapo, hata kama sijakubaliwa kama chama kupea yeye nguvu, Kang amesimama hapa, amekaa kwa muda. Kwani ni uongo?
Haleluya.
Tukisema pale huko rais ni two term, na huyu ndugu yetu amekuwa aking'ang'ana na chama hapa chini, si hata yeye pia akumbukwe? Si Cesar alisema akikalia Kang atakalia. Yeye ndiye alisema, si mimi. Sasa ungeni yeye mkono. Na pia MCAs wale ambao wakipatikana, mnajua watu wa ODM vile wanakuwaga rogue wakipata kiti. This time ni UDA. UDA Embakasi East, UDA, UDA. So it will be upon Kang uende na MCAs ngapi? It will be upon you. So maneno ni UDA na maneno ni two terms, ndio? Tumeelewana. Tunataka kutoka hapa na kitu inaitwa resolution. Yaani mambo yote tumekuwa tukiongea, resolution ni nini? Rais akutane na watu wake, si ndio? Hatutafuti appointment kwa chama kwa sababu si ni chama. The next appointment ni kwa Ikulu. Hapo. So nimewashukuru kwa tuita hapa. This is the first meeting ile tumeanza Nairobi. Hatujawahi enda mahali popote. Ni hapa ndio tumeanza naye. So Embakasi East ni namba ngapi? Namba 1. Thank you very much and may God bless you.
Manager akimalizia, ningependa tu kuwakumbusha, kama mnakumbuka wakati wa Kibaki kulikuwa na IPO, initial public offering ya shares za Safaricom, kama mnaweza kumbuka vizuri, na kuna Wakenya ambao wanaenjoy hiyo matunda mpaka leo. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kweli. Saizi ni WSR yako kwa kiti. Si kuna shares za Safaricom ambazo zinaenda kupeana?
Yes.
Si kuna za Kenya Pipeline zinaenda kupeanwa?
Mbona nyinyi msienjoy? Mtu asikudanganye ati Kenya inauzwa sijui kwa watu gani. Hizo shares ni zenu. Chukueni hizo shares. Hizo shares ni zenu, and in the next few years to come, 5 years to come, 10 years to come, 6, 7 years to come, mtaona uzuri ya kuchukua hizo vitu sahihi. Mtu asikudiscourage. Nasikia kuna wengine wanapiga piga mapropaganda kuhusu hiyo maneno ya kuchukua shares.
Hapo nje, hapo nje.
Hakuna chochote ambayo inauzwa hata throw away. Sawa sawa. Na hii ni chama, this is the most popular party according to the recent research ambayo ilifanywa na Infotrack at 23%. ODM wanatufuata at 19%. Alafu hizo zingine, hizo watoto ya chama hizo ndogo ndogo hizo zinatufuata huko, ziko huko chini au wanang'ang'ania hiyo mabakshishi huko chini. As we speak, ni sisi ndio the most popular political party
In Kenya.
In Kenya, in East Africa. Sawa sawa. Sasa mkae kidete, mkae mkijua. Ni hayo tu kwa sasa. Asanteni.
Haya.
Nitaomba kabla wageni waende, nataka tufanye press. Maana.
Na kutukaribisha hapa.